Hali gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mtandaoni. Tupo na Baba Levo na Harmonize. Baba Levo bana ameweza alifanyiwa interview na kwa ameongelea kuhusiana na tour ambayo Harmonize aliweza kuitangaza. By the way, tour yenyewe ilikuwa inaanza mwezi huu wa 8 mpaka mwezi wa kitu kama Oktoba hivi, kama sio Oktoba basi Novemba. Wewe niangalie kwanza kwa Harmonize, nisi nikaongea detail ambazo za haziaminiki. Wewe tuangalie kwa Harmonize inaanza lini mpaka lini? Hiyo tour yake inaanza lini mpaka lini? By the way, hii na kuna tour zipo ambayo atafanya America, atafanya Europe, atafanya Afrika. Hizo ni sehemu ambayo atakapofanya. Ya kwanza ya America itakuwa ni tarehe Agasti, itakuwa ni Agasti mpaka Oktoba. Alafu Oktoba mpaka Novemba itakuwa ni Europe, alafu Novemba mpaka Disemba itakuwa ni Afrika. Na Amerika kuna miji tofauti tofauti hapa mtaja, kuna Canada, kuna Rhode Island, kuna Fargo, kuna Seattle, kuna New York, kuna North Carolina, Washington, Dallas, Phoenix, Minneapolis, anasema kuna Houston, kuna Los Angeles, Atlanta, Chicago, California, hiyo yani miji mingi kikweli. Na Europe kuna Denmark, kuna Copenhagen, kuna Sweden, kuna Jönköping. Hatari sana jamani, mazungu, majina ya kizungu yanatuchanganya kidogo. Na Afrika kuna Liberia, kuna Sierra Leone, kuna Ivory Coast na Senegal. Hizo ndo sehemu ambazo Harmonize atakuwa anafanya tour yake kuanzia Agasti. Sasa Baba Levo amekuja kuandika ujumbe, amekuja kufanya, alikuwa anafanya interview akasema kwamba Harmonize huyo ni wa hapa hapa. Harmonize yeye hana pa kwenda kwa sababu alishatuambia kwamba atakuwa na tour Amerika, lakini mpaka sasa hivi hajafanya, na sasa hivi ni mwezi Agasti, na mwezi Agasti umeshafika by the way. Mwezi Agasti umeshafika, ndio huu leo ni tarehe 15. Sasa ni Agasti gani ambayo niongelea? Huyo ni Baba Levo.
Unazungumzia mambo ya Harmonize, ndio nataka kumuonesha kwamba yeye amejaribu kupambana na Diamond Platnumz vimeshindikana. Alitangaza anaanza tour Agosti mpaka mwezi gani? Agosti mpaka Septemba.
Mpaka Septemba.
Hii ndo au sema hii ndo Agosti, yuko hapa, si yuko hapa. Ataanza tour za uongo, vitu vya uongo uongo tu.
Anasema
Anatangazaga vitu ambavyo hajawahi kuvifanya ili mradi naye aonekane kwamba yumo. Ametangaza tour, Diamond amelipwa hela ya tour zaidi ya bilioni mbele yangu. Au sio bana? Anaenda kufanya show zaidi ya 10 Marekani, Europe, tunasema Europe nzima anazunguka. Unaona, utaona Diamond ametangaza tour yake kama hataondoka. Lakini mtu anasema hata mimi kumbe naweza nikatangaza kama Baba Levo tour. Au sio bana, Septemba mpaka Januari. Alafu Septemba inaisha niko hapa hapa. Au sio bana, na Januari nikatikia niko hapa hapa. Yule ni wa hapa hapa. Sema wa hapa hapa, wa hapa hapa.
Lakini sasa Agasti Baba Levo sio tu tarehe 1, ikishafika Agasti ndo au tarehe 10, tarehe mpaka kuna tarehe 25, 26, 29 mpaka 30, hiyo ni Agasti. Huenda show yake inaanza tarehe 30. Umeona? Na Harmonize kule kwenye page yake ya Instagram ameweza kuandika na kusema kwamba tour yake imebaki siku 17 aanze kufanya hiyo show yake ambayo siku 17, leo tarehe 15, manake almost ni kama, na aliposti juzi, manake ilikuwa imebakia tuseme kwa tarehe 29 hivi anaweza kaanza show yake au tour yake huko Marekani. Sasa Baba Levo yeye anasema kwamba huyu ni muongo muongo na huyu ni wa hapa hapa, kwa sababu anasema kwamba Diamond ndo anatoaga ahadi za ukweli, na anasema kwamba ile show ambazo ile tour ambayo Diamond kaiposti ataenda Marekani, ile tour amelipwa pesa zaidi ya bilioni 1 mbele ya macho ya Baba Levo. Kwa Baba Levo yeye kila kitu anachokifanya Diamond, Baba Levo yeye anakuwaga ametulia pembeni. Amenunua gari, risiti ninazo. Kanunua zile cheni, ile cheni ya Rodai Diamond amenunua almost 1 milioni 111. Baba Levo anasema risiti anazo. Kila kitu anachofanya Diamond, kila kitu yeye anacho. Hiyo tu anakwambia kipindi Diamond alipwa pesa bilioni zaidi ya bilioni 1 alikuwepo pale mbele ya macho yake analipwa. Lakini za Harmonize anasema kwamba ni za uongo uongo. Kalima Story amekuja kuchukua ile interview ambayo na Baba Levo alikuwa anaifanya na kusema kwamba nimecheka eti Harmonize ni wa hapa hapa. Baba Levo unajua wewe ni chizi, acha upuuzi wewe. Akacheka sana.
Akasema kwamba tua iko pale pale Baba Levo, si autulie wewe eti tua ya uongo. Hamna, hakuna uongo hapo. Sisi hatunaga rongolongo, watu wa Konde Gang. Huyo ni Kalima Story. Huyo akaja kusema kwamba Baba Levo anajua kukera, yani unaweza ukakasirika ukajikuta unacheka tena baadaye. Anasema kwamba kweli tua iko wapi sasa? Haha, ndo amepata muhaho, ametupostia listi ya tua, ngoja tupo hapa tuone itafanyika lini. Lakini Harmonize sio kama ameacha tua iko pale pale, na mimi naamini kabisa itafanyika. Unasema kwamba ukweli ni kuwa sahihi. Ukweli ni kuwa sahihi, hakuna mahali Diamond anafanya show Hamo afanyi. Mnapatwa na muhaho na bado na bado acha Kenya kufunguliwe pia na Ethiopia. Anasema kwamba huyu bado hajajifungua tu au mimba jamani. Anasema kwamba tua ya uongo na tayari anatoka next week Tanzania huu mwaka, si mwaka atakunia, na bado Africa Music Festival yeye ndio alichaguliwa wakaachwa. Anasema kwamba nimecheka, watu walisahau, yeye kakumbusha hapo Hamo atafosi kasafiri kokote ili aweze kuonyesha kaenda kwenye tua. Basi kwamba hawaamini kapataje hiyo tua, mbona watashangaa sana huu mwaka. Wanasema kwamba tua ya mabibo. Wanasema kwamba eti sema wa hapa hapa. Wanasema Kipala Ndezi ni mjinga sana. Sio kwamba yani huyu jamaa anaishi kumsifia mtu, anaishi kwa kumsifia mtu ili aweze kula, lazima amponde Harmonize pia. Du, sielewi mtu mzima, baba na familia yake, hii nguvu yote unayotumia singekuwa nafanya vitu vingine vya muhimu. Lakini ndio hivyo, yeye hamuelewi mwamba, ndio maana anakuwa anampondea, anamcrush kinachokifanya, na kama vile ni uongo, hawezi akafanikiwa nini, unajua zile. Huyu anasema kwamba mnampa sana ya time huyu jamaa, fala sana. Yaani msanii anamkandia msanii mwenzake kila siku, utafikiri yeye hafanyi mziki. Mbona yeye hata hiyo tour ya Marekani ya uongo hatuioni? Baba Levo, hebu acha makasiriko ambayo hayana maana. Wasema kwamba anayetaka, oh, jamani mawakala wameanza. Wanasema kwamba sasa Europe na Marekani, huyu naye mbona sehemu mbili tofauti, yeye anamchukulia nini anachukua ni sehemu moja. Wanasema kwamba Alibaba rizima akili halina. Baba Levo acha wivu wewe, huyo mtoto mdogo unabishana wa nini? Wanasema kwamba ile show yake ya Ethiopia ilishia wapi jamani? Mbona Diamond alipotangaza show ya Ethiopia naye pia akatangaza, lakini hatukuona kama vile kaenda kufanya. Vile vile pia alikuwa na tour zake za in club zile kwa in club show, lakini sikaandika nini hapa. Wasema kwamba Baba Levo hata hiyo nyumba wanaoitangaza sio yake, wamezoea kudanganya kila kitu ili mradi tu waonekane wako juu, lakini ukweli ni kwamba Harmonize hana chochote. Unajuaje ndugu yangu, umeishi naye? Harmonize yuko vizuri. Harmonize msimchukulie poa, kwa sababu kama mtu amekaa kwenye game toka mwaka 2015, 14 sijui mwanzoni kule 15 mpaka sasa hivi almost miaka 6 hiyo kwenye muziki. Mimi naamini kabisa kuna kitu ambacho kashakipata, hata kama kipindi kwa WCB zile pesa lilipa labda kaishiwa, lakini asitoka amejitoa WCB mpaka sasa hivi amesha make hela, ana wasanii, ana watu tofauti pale. Kwa mimi naamini kabisa mwamba sasa hivi kwenye swala la pesa yuko vizuri na ana make. Tunasema kwamba Baba Levo kwa kweli anakera. Hapana, huyu mwamba huyu ni hatari mno. Huyu anasema kwamba Baba Levo endelea kutunyosha. Basi kwamba tunatengeneza furniture za kila aina. Okay, wanasema kwamba eti Septemba mpaka Januari. Aha, sitaki kuelewa mimi. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwa Baba Levo. Baada ya Kalima Story kuwa ameposti ujumbe wake, ile interview alikuwa anafanyiwa na kusema kwamba Harmonize ni msanii wa hapa hapa, hawezi kwenda popote kwa sababu alitangaza atakuwa na tour Amerika ambayo itaanza mwezi wa 8, lakini mpaka sasa Baba Levo anasema kwamba anamuona tu yuko hapa hapa nyumbani, huyo ni wa hapa hapa.